Kwa silaha zile kwenye nchi yetu ni kuweza kuhatarisha usalama wa raia na mali zao. Silaha zile zinaweza kuja kutumika katika kuteka kwenye mabenki, katika kuteka mabasi yanayosafiri, uvamizi kwenye maeneo mbalimbali na hata kupelekea vifo kwa wananchi wetu na majeraha mbalimbali. Wewe kama mwananchi, wajibu wako mkubwa ni kushirikiana na vyombo hivi, kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa ambazo zitasaidia kuzuia aina zozote za uhalifu usitokee. Na endapo uhalifu umetokea, basi mwananchi unatakiwa kutoa taarifa za kusaidia upelelezi wa kuhakikisha waliotenda uhalifu ule wanakamatwa. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo huo ndio wajibu wa mwananchi kimsingi, lakini kubwa kwenye hilo ni swala zima la uzalendo kwa nchi. Tutakuja kuona huko mbele wakati tunakuja kuangalia masuala ya mbinu ambazo zinatumika.